Raila, usikuje chimbia mtu shimo. Tuko Mount Kenya, tuko Kirinyaga, bado tunaomba na tumeomba sana uanguke na umeanguka. Ndio ujue ile shimo ulikuwa unachimbia Gachagua, hata wewe umechimbiwa hiyo hiyo. Sasa rudi Kenya, maandamano yetu tuianze kama kawaida. Sasa jua vile utafanya, uende Wamunyoro ukaombe Gachagua msamaha. Juu wewe mwenyewe nasikia wewe ndio ulipanga hiyo njama atolewe kwa hiyo kiti. Sasa nadhani hata wewe umepangiwa njama na Mungu, hiyo kitu umeanguka. Na nilikuambia Raila, ile kitu wewe umezoea ni nini tu opposition peke yake. Hakuna kitu wewe unaweza kalia. Lakini sasa ukiongea na Gachagua mzuri, nina haki utakuwa president wa Kenya. Lakini mkishikana na Ruto bado utaanguka, ama ukisapoti Ruto. Sasa yeye ndio uongee na Gachagua, tuone ama tutakupea president. Ndio ujue ile ile shimo ulichimbia Gachagua ndio hata wewe umechimbiwa. Ulimfitina bila kitu yoyote. Lakini sasa tuko Kirinyaga tunafikiria sasa kurudi juu ile maombi tulikuwa tunaomba imerudishwa na Mungu. Hivyo ndio tulikuwa tunataka. Sasa hakuna shida na hakuna bifu yoyote. Lakini ukisupport hiyo mtu bado utaanguka. Wewe ongea na Gachagua mzuri, tuone ama tutakupea hiyo kiti na tutakupea kiroho safi. Hiyo iko poa.
UDA ni watu funny sana eh? Umeona sasa ati sasa wameanza kusema ati oh, Uhuru alikuwa huko, Amina Mohamed alikuwa huko, they were campaigning against Raila. My friends, mnataka kusema Amina Mohamed is more powerful than William Ruto? Mnataka kusema Uhuru yani he is more powerful than nani? Than a whole elected president? Oh yeah. You know, UDA relies on fools to believe them. UDA, they rely watu ignorant to believe what they are saying. But Ruto ashaisema kitu tu moja kwa mdomo yake ukweli. Wajinga waliisha Kenya. Tafuteni narrative ingine kwa sababu hiyo nayo inaona imekataa kukula kabisa.
Raila Odinga has lost. Raila Odinga should be expelled from the Orange Democratic Movement. The emergency committee that they are saying they are going to be holding on Monday, that's the only agenda, is expelling Raila Odinga because he has wasted a lot of our time. He got into this handshake with Ruto. He did not consult you. You have bases, you have grounds for expelling Raila Odinga right now. You don't have to waste any more time. This guy has cost you a lot of opportunities, a lot of he's disenfranchised you, he's eliminated you from the community, from the general population, and now he's looking for scapegoats. Raila Odinga, you're 80 years. You're still looking for scapegoats. You don't have the capacity to hold yourself accountable, to take responsibility for your own errors.
Leo baba kuanguka kwa election ya African Union bado akona nafasi kubwa sana. Kuanguka kwake ni manufaa kwake, kwa sababu amebakisha nafasi yake tena ya kufanya vile amekuwa akifanya miaka yote. Number one, announce hiyo election ilikuwa rigged. Secondly, aende kotini ambayo I think ni Hague. Akimalizana na ina case haite Wakenya waende waandamane huko Ethiopia. Baada ya Wakenya kuandamana, amwambie huyo chairman wa African Union lazima handshake. Handshake akikatua shia yake, basi na yeye ataendelea hivyo hivyo. Hiyo ndio bado tunaongojea babu, usiache hapo. Wewe kuanguka kwako ni kawaida, na handshake kwako ni kawaida, na high court kwako ni kawaida. Lazima uende kotini. Baada ya court tunatarajia handshake hapo hivyo kwa African Union. Hiyo ndio tunaongojea peke yake. Baba, don't give up, endelea bado. Tumia hiyo last chance yako ambayo umekuwa ukitumia Kenya. Hivyo nafikiri utapata handshake, mambo yako itaenda vizuri hapo.
Could not stand with Raila Odinga. So Raila Odinga lost three quarters of the African continent just by supporting Israel. So that's number one.
So I knew there was no way Raila Odinga was going to win. You cannot win when you are with Israel in Africa. You cannot win in the world today when you are with fascists and racists and genocidal or lunatics in the world. You cannot win. So that's number one. Number two, Raila Odinga is a conman, a quintessential
Hizi ni vitu zote zenye Raila Odinga amewahi lose in politics. Huyu mtu anahitaji maombi, hebu muombe. Number one, in 1997 alirun for presidency against Moi, alikuwa under NDP, but he lost. In 2007 also alienda against Mwai Kibaki in disputed election, which led to power sharing deal, sa akafanywa prime minister. In 2013 ali lose off to Uhuru, alikuwa under CORD, but hakuwa anaitikia. Sasa ndio on 2017 Supreme Court ikadeclare ati hizo vote ziko invalid za Uhuru Kenyatta. Sasa ndio akakataa kwenda for rerun, yani aka withdraw from rerun. In 2022 he lost to William Ruto despite legal challenges. And now we all know the latest one, AUC chairperson. That one he lost, but he said that he withdrew. So basically, anasema haja lose anything. Yeah, amejitoa. Well, Kenyans wako happy about this one kwa sababu walikuwa nataka candidate wa Djibouti ndio Raila Odinga akuje asumbue Ruto.
Do these people not understand that everything changed in this country? That their mothers wake up every day and cry to God because they lost their children, and some of them don't even know where their children are. They will never win anything.
Nataka nizungumze na ndugu zangu Wajaluo. Nyinyi mlidanganywa ya kwamba Wakikuyu wanachukia baba, na nyinyi ati sisi we are so tribal na tunachukia Wajaluo. Ukiangalia kura zote ambazo zimepigwa pale Addis Ababa, hakuna kura ya Mkikuyu ambayo imepigwa ama imehesabiwa. Sisi tulikuwa hapa Kenya kama nyinyi, lakini baba bado ameshindwa Addis Ababa, Afrika mzima ameshindwa. Niwaambie Wajaluo, sisi sio shida ya baba. Shida ya baba ni kushikana na watu ambao wamekataliwa kila wakati kwenda uchaguzi. Unashikana na Uhuru Kenyatta 2022 na huyo amekataliwa, unaenda na yeye unashindwa. 2025 saa hii anashikana na Kasongo, mtu amekataliwa Afrika mzima, dunia mzima, na Wakenya wote wanasema aende Sugoi, unashikana na yeye akupeleke Addis, unakataliwa. Baba, fikiria 2027, shikana na mtu ambaye unajua huyu anatakikana na Wakenya. Enda hapa Wamunyoro, si bali ungana na huyo jamaa akuonyeshe njia ya kwenda State House, akuonyeshe njia ya kushinda uchaguzi Kenya, na utashinda na Wajaluo wote watafurahia, sababu pia sisi huwa hatufurahii tukiona Wajaluo kila wakati ni kilio ya kushindwa, kilio ya kushindwa. Na shida ingine Wajaluo, you celebrate the outcomes before you even exercise the activity. Hakuna wakati watu wanapiga kura, nyinyi ni celebration. Kule Addis, wakati watu wanaenda kuconvince wengine, wabunge wenu ni celebration na pombe Addis Ababa. Haiwezekani na haitawahi wezekana.